Habari gani mpenzi mtazamaji wa Zengo Media? Ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Eve Mastori ukiwa nami Madam Eve. Katika kipindi chetu hiki kwa siku ya leo tuko naye mwinjilisti Grace Lutome. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake ya utumishi wa kazi ya Mungu. Mwinjilisti Grace,
Ndiyo mama.
karibu katika Zengo Media.
Asante sana mama.
Naam, lakini tulitamani tufahamu machache kuhusiana na habari nzima ya utumishi wako wa kazi ya Mungu.
Ndiyo. Kwanza mimi labda nitoe historia yangu kwa ufupi, namna ambavyo nimeanza utumishi wangu na kabla sijaanza utumishi wangu.
Naam.
Katika habari yangu ya utumishi, nimekuwemo katika utumishi toka mwaka 2005.
Ndio.
Baada ya kuwa ninaendelea na kazi zangu nikiwa katika ndoa yangu, Mungu akaniita katika utumishi wake
Na katika ndoa umeingia mwaka gani?
mwaka 1998.
1998, ukiwa bado mdogo mdogo.
Ndiyo.
Na katika kipindi hicho, kipindi unaanza utumishi kwa hiyo 2005, ulikuwa tayari umeshaitwa mama japo ulikuwa ni Mrs.
Ndiyo, nilikuwa na watoto 4.
Ndio.
Ndiyo.
Sawa.
Basi baada ya hapo Mungu aliponiita katika utumishi wangu nikiwa Mkristo, sehemu moja inaitwa Katolo, kanisa la AICT Mlimani.
Ndio.
Mungu alivyoniita ni kwa jinsi ya namna ya ajabu sana, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa kweli. Lakini Mungu alivyoniita nilistukia ninaweza kusimama mbele za watu na kuzungumza.
Ndio.
Kaweza kufanya kazi ya huduma, kuhubiri kanisani. Lakini mwaka 2008 ndipo nilianza kuitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya semina pamoja na kuhubiri neno la Mungu kwa maana ya mikutano ya Injili.
Ndio. Lakini mwinjilisti, huwa napenda kufahamu sana kwa undani zaidi kwamba unajua kama una hiyo talanta au kipaji cha uinjilisti au urei au ualimu, huwa kuna viashiria hata unapokuwepo bado ni mdogo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwako wewe ilikuwaje? Au kile kipaji Mungu alikuja kukiinua kwako ukiwa tayari ni mtu mzima, au tangu utoto ulikuwa na ule mhemuko wa kuifanya kazi ya Mungu?
Nadhani nitakuwa nimeandaliwa muda, kwa sababu Mungu mwenyewe huwa anajua kabisa kwamba huyu atakuja kuwa mtumishi wangu.
Ndio.
Wakati nikiwa mtoto mdogo nilikuwa ninatamani sana maombi ya kufunga. Wakati mwingine unaenda kabisa hata kwenye shamba la mihogo, nyumbani kwetu wanalima mihogo sana. Kwa hiyo unapokuwa kule unatamani sana kwamba uombe, lakini sasa wakati huo humjui hata Mungu jinsi alivyo kwa undani zaidi. Lakini mwaka 95 nikiwa darasa la 6, mwinjilisti wangu mmoja ambaye tulikuwa naye pale kanisani alinielekeza namna ya kufundisha watoto wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kufundisha watoto wadogo nikiwa darasa la 6 toka mwaka 95. Na nimeifanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana, mpaka Mungu amekuja kunipa hii huduma ya kuhubiri na kufundisha neno la Mungu kwa maana ya semina kwa watu wazima, vijana na watoto, nikiwa tayari nikiwa katika kazi ya kufundisha watoto. Ndiyo.
Na basi ni jambo jema. Na baada sasa ya kuwa kwamba umeona kwamba kabisa hapa Mungu ananitaka nifanye kazi yake, ni hatua zipi ambazo ulizianza?
Ndiyo. Hatua nilizoanza, kwanza nilianza kujitengeneza mwenyewe kwa maana ya kushuka mbele za Mungu, kujinyenyekeza kwa Mungu, lakini kusoma neno lake, kujifunza jinsi Mungu alivyo, kumjua zaidi kwa undani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilipenda sana maombi na nilikuwa nikifanya maombi ya kufunga ya muda mrefu na mara kwa mara kusoma Biblia, na wakati mwingine Mungu anakusemesha vitu na unachukua daftari unaanza kuandika vile ambavyo unasemeshwa, na nikawa ninaweza kutunga masomo mwenyewe. Ndiyo.
Lakini kwa mwanzo ulikuwa unatengenezewa masomo ukiwa bado Mungu hajakuimarisha,
Nilikuwa sina uwezo kabisa.
ulikuwa huna uwezo, maana ulikuwa ukiandaliwa somo unaliwasilisha.
Siwezi kufundisha.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Hauwezi. Ila baada ya ile kwamba Mungu sasa ameamua kukuivisha, sasa amekupika ukapikika, ulikuwa tayari umeshapata uwezo ule wa kuandaa somo mwenyewe.
Ndio. Nilikuwa naandaa somo mwenyewe na ninaweza kufundisha.
Na ile hali ya uvutaji wa usikivu kwa watu, hilo ulikuwa unalichukuliaje? Maana unapokuwa unafundisha hasa ukiwa unaanza, huwa tuna ile changamoto kwamba unakuta yani jinsi ya utekaji wa usikivu wa ile hadhira, hiyo wewe ulikuwa unaifanyaje?
Ndio. Ndio. Kuna kitu kinaitwa kibali.
Ndio.
Mungu anapokuita katika utumishi lazima anakupa kibali. Kwa hiyo unapoomba kibali kwa Bwana maana yake unakubalika kwa watu pia.
Ndio.
Bwana anapokupa kibali unakubalika kwa watu. Yaani nimeanza kusimama kanisani. Mara ya kwanza kabisa ninasimama kuhubiri kanisani. Kila mmoja alitoka anasema kumbe tuna wainjilisti hapa walishatulia tu. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa sielewi kwamba ninahubirije watu zaidi ya 900 wamekaa kukusikiliza. Kwa hiyo nilisimama pale, nadhani kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinasukuma mle ndani, kwa sababu hii si karama, ni kipawa cha Mungu.
Ukimwamini Mungu kila jambo atakuwa anakuelekeza.
Ndio. Kwa hiyo watu walipenda na kutamani sana mafundisho yangu.
Naam.
Ndio.
Sasa baada ya hapo kwamba umeendelea, umezoea, umekuwa mzoefu katika kazi ya Mungu, ulipitia changamoto gani? Maana kuna ile kwamba yani una mwanamke kwa asilimia kubwa ni mtu ambaye ni kama na huduma za uinjilisti mara nyingi ni watu kwa mtazamo wa kibinadamu wanaona ni huduma ambazo zinawezwa sana na wanaume.
Ndio. Ndio.
Kiasi kwamba wanawake wanapewa nafasi ya pili ikiwa wa kwanza awe ni mwanaume.
Ndio.
Sasa changamoto wewe, changamoto kama hizo ulizikabili vipi mama?
Kwanza kwenye kazi ya Mungu hamna mazoea. Uwezi ukasema kwamba umekuwa mzoefu kwenye kazi ya Mungu, hapana, maana kazi ya Mungu kila siku ni mpya. Changamoto zilikuwepo tena nyingi tu.
Pigwa mateke ya kutosha.
Sana sana tu. Na changamoto hizo wakati mwingine zinatoka ndani ya kanisa, ndani ya watumishi, kwenye familia.
Kwenye familia.
Maana wakati mwingine watu wanashangaa sasa kwamba imekuwaje huyu, yani tulimfahamu hivi lakini imekuwaje sasa?
Maana shetani anaibua viburi kwamba kwa nini anataka atuzidi sisi, anaonekana nyota yake kung'aa sana kuliko sisi.
Ya. Changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Kubwa tu, na zikapelekea kabisa mpaka nilisema Mungu, kama sasa hiki kimekuwa kikwazo basi naomba utoe umpe mtu mwingine. Lakini haikuwezekana kwa sababu Mungu ameshakuita.
Ndio.
Niliendelea kupambana, na wakati mwingine unafuliza mikutano sana, labda mwezi mzima unazunguka. Na watu sasa wanazunguka kwa mume wangu na kumwambia kwamba umeshaoa mwanamke wa kukaa tu anazurura. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, lakini mume wangu alikuwa mtu wa kwanza kunitetea sana. Akasema kwamba kwa sababu Mungu amemuita katika kazi hii, acha afanye.
Na mumeo pia ni mcha Mungu.
Ndio. Ni Mkristo na tunatumika pamoja kwa kweli.
Ndio. Amina. Kwa hiyo alikuwa kwako kama nguzo ya kukufanya usikate tamaa.
Amina sana. Ndio kabisa.
Unapokuja mapambano kama hivi
Alikuwa ananisaidia.
anakusaidia kuyapanchi,
Wakati mwingine hata ninapohisi kama ninataka kuchoka kwa sababu ya yale yanayozungumzwa, yeye ndio anakuambia wewe fanya kazi ya Mungu.
anakutia moyo.
Amina.
Basi ni jambo jema na Mungu azidi kumbariki.
Amina.
Kunayo majaribu mbalimbali kwa hasa hususan mtu ambaye amejikita sana katika kumtegemea Mungu au katika kumjua Mungu.
Ndio.
Kuna kumfahamu Mungu na kumjua pia.
Ndio.
Mtu ambaye amezama kabisa katika kumjua Mungu, kunazo changamoto nyingi sana ambazo ni moja na hayo, lakini kunayo majaribu ambayo watumishi wa Mungu wanakutana nayo waliozama, sio ule utumishi wa Mungu ule wa juu.
Ndio. Ndio.
Waliozama. Sasa majaribu kama yale kwako, yale ya ndani, tofauti na haya ya kupigwa mateke kwa kazi ya Mungu, hapana.
Ndio.
Kuna yale majaribu ya ndani, kupimwa imani yako.
Ndio.
Hayo yenyewe unayakabili vipi au uliyakabili vipi na bado unaendelea kuyakabili vipi?
Kwanza anayetusaidia kushinda majaribu ni Roho Mtakatifu ambaye amewekwa kama msaidizi.
Amen. Ndiyo.
Lakini yale majaribu yanapokuja yanaumiza, na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo nimezipitia.
Ndiyo.
Pita katika misiba mingi tu ya kufiwa na watu wanaonihusu.
Ndiyo.
Hususan watoto wangu. Takriban 5 sasa.
Pole.
Na wakati mwingine watu wanasema amejifanya lihuduma hilo.
Sijui anakaa naombea watu, sijui ndo watoto wake wanakufa. Lakini nilisimama na Bwana, nikasema wakati ninazaliwa sikujua kama nitazaa.
Amina. Ndio.
Lakini Mungu amenipa hao watoto. Kwa hiyo kama anaweza kuvuna wote ni yeye tu. Kwa hiyo ndio.
Unasimama na msimamo kama wa Ayubu kwamba Bwana mwenyewe anajua, maana yeye ndo alitoa na ndio anatoa. Sasa mama, ni fungu gani ambalo huenda, yani huwa ukilitafakari, Biblia ni pana na ni kama pori, huwa napenda kusema, maana unaweza mpaka sasa hivi inaweza ikatolewa fungu na miaka mingi, lakini likawa ni geni kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni fungu gani ambalo huwa linakupa, yani linakutia moyo zaidi, yani unapolitafakari, yani unahisi kabisa uwepo wa Mungu hata kama unaelekea kukata tamaa?
Kitabu cha Yakobo sura ya 2, kisoma ule mstari wa 2. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi.
Saburi.
Sasa huo mstari mimi huwa ninajitia nguvu sana, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayehamasisha kwamba yani muhesabu kwamba ni furaha hata mnapokuwa katika majaribu, kwa sababu yale majaribu yanatengeneza saburi na saburi inatengeneza ukamilifu.
Kamilifu.
Ndio.
Lakini pia katika swala zima la kumtegemea Mungu huwa kuna tenzi pia ambazo huwa zinamburudisha mtu hata kama anaelekea kuchoka pia.
Ndio. Ndio.
Unaposoma neno la Mungu likaambatana na tenzi, huwa pia ni faraja tosha.
Ndio.
Hata kama upo kwenye msongo mzito sana wa mawazo, huwa naamini hilo kwamba kuna tenzi ambayo ukiimba unahisi kuburudika moyoni.
Ndio.
Katika hilo
Ndio. Tenzi namba 5.
jaribu kidogo.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia.
Amina, Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Sasa nipende tu mama kupenda kufahamu kutoka kwako kwamba wewe ni mama na wainjilisti wa kike sio wengi sana kama ilivyo kwa wainjilisti wa kiume.
Ndio. Wa kiume.
Sasa hiyo huwa ni sababu gani, au Mungu yeye anapenda tu kuwatumia wanaume kwa wingi zaidi kuliko wanawake, au ni huwa inasababishwa na nini? Unakuta mtu anaanza labda pengine ana kile kipaji cha uinjilisti, ila unashangaa anapotea tu na haonekani tena na haendelei tena, na hii inapelekea kuonekana mtiririko mkubwa wa wainjilisti wa kiume.
Ndio.
Sasa hii kwako wewe unalichukuliaje katika jamii ya watu wengine ambao Mungu anawaita kutumika lakini hawaitiki kutumika, au ni kwamba Mungu anatumia tu wanawake wachache, wanaume ndio wanakuwa wengi?
Kwenye kitabu kile cha Yoeli anasema itakuwa katika siku hizo Mungu atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili. Anasema watumishi wenu wa kike na wa kiume watakuwa na roho wa Mungu. Swala la kwamba kwa nini wanawake wengi wanainuka kidogo wanachoka. Utumishi ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu na watu wengi huwa hawapendi zile changamoto na haya majaribu. Wanapokuwa wanapita tu kwenye changamoto, wanachoka upesi. Kwa hiyo mpaka pale unapokuwa umeweka mzizi kwenye nanga ya Kristo.
Kwa hiyo yule anayewahi kuchoka anakuwa hajaitwa kweli kweli, au ameitwa kweli kweli akaisikia ile sauti lakini akaipokea kwa uvivu, si kama Samuel alivyoipokea.
Ameitwa, lakini sasa wakati mwingine mtu anapokuwa anakutana na majaribu ya aina mbalimbali. Kwa mfano kama mimi labda unaambiwa kwamba hawa watoto wanakufa kwa sababu ya huduma yake. Kwa hiyo mtu unaweza ukaangalia kweli ukasema labda kweli niache kuhubiri.
Maana shetani anakutafutia kitu.
Labda kweli maana shetani sasa watoto wangu sasa wanakufa.
Anakutafutia kitu ambacho kinakusogeza karibu sana na kuamini kile kinachotokea.
Na unadhani kwamba kweli nikiacha naweza nikasalimika, lakini kumbe sio kweli. Na wanachoka. Nakumbuka mwaka mmoja, mwaka 2011 nilifiwa mtoto wangu siku ambayo ninaenda kwenye mkutano. Tarehe 7 mtoto wangu akawa amefariki na ninaenda kwenye mkutano. Kwa hiyo nikawapigia simu kule ambako nilitakiwa kwenda, nikasema aise, nimefiwa mtoto wangu. Kwa hiyo baada ya hapo wakasema tunasitisha mkutano mpaka utakapokuwa sawa.
Ndio.
Nimemaliza mwezi mmoja nikawapigia simu, sasa kama mnaweza mkawa tayari mkutano wenu, mimi nipo tayari.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo nilienda kwenye ule mkutano nikiwa na mwezi mmoja tu nimezika mtoto.
Na shetani aliamua kuweka kizingiti kwamba basi akukatishe tamaa ili usiende, kwamba aumie sana ili ashindwe kuifanya kazi ya Mungu, lakini bado Mungu akaendelea kukutetea.
Nisiende. Ndio. Ndio. Mungu alinitetea.
Amina. Mama, nakupongeza sana kwa kumtumaini Mungu na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako.
Ndio. Asante mama. Amina.
Twende break, tukirudi tutaendelea.